Bwana, usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa ngumi jiwe, usiku wa knockout ya mama. Kama ambavyo tunafahamu, mabondia wa Kitanzania walikuwa wakipambana na mabondia kutoka ndani ya Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Na miongoni mwa pambano ambalo limekuwa likivutia ambalo limekuwa likiongelewa toka jana ni pambano ambalo lilimkutanisha Mtanzania Ibrahim Mafia Kisima alipambana na Mfilipino Alvin Camique ambaye Ibrahim Mafia alipoteza pambano hilo. Sasa Ibrahim Mafia kupoteza kwa pambano hilo kulisababishwa na makocha wake. Walikosea vipi? Twende sawa pamoja. Bila ya kuwakosea heshima makocha wa Ibrahim Mafia ambao walishiriki kumpa maelekezo wakati wa pambano lake, lakini ukweli ni mchungu kwa makocha hao ambao ndio waliochangia Mtanzania mwenzetu kupigwa. Kwanza ukitazama wakati anapiga ngumi ya kwanza ambayo Ibrahim Mafia alisetiwa na jabu iliyopenya kwenye gadi yake, akashusha jabu ambayo ni ngumi yake ya kushoto ikatoka kwenye eneo lake, ndipo hapo akanaswa kwenye mtego na Mfilipino. Baada ya Ibrahim kushusha jabu yake ili ampige right hapa kati mpinzani wake, na yule Mfilipino akili yake ilifanya kazi kama umeme, chap, akamtandika right uppercut Mafia ambayo ilimlewesha. Baadaye akasindikizwa na ngumi nyingine pale pale kwenye eneo la katikati ya jicho na sikio lake la kushoto. Ibrahim Mafia alishaona haya maji ni marefu siyawezi, na ndio maana alikuwa na force sana ampige KO Mfilipino kwa kujaribu right uppercut mara kadhaa, lakini alimkosa. Pia akajaribu ngumi nyingine ya kushindana naye nguvu mpinzani wake, kitu ambacho nacho ndicho kilikuwa kibaya zaidi kwa Ibrahim Mafia. Haya, turudi kwa makocha wake, wamechangia vipi kupigwa kwa Ibrahim Mafia? Ni kushindwa kumsoma mpinzani wao alivyokuwa akicheza, kwa sababu Mfilipino ana nguvu pia ana ngumi nzito. Maana ukitaka kuamini jamaa ana ngumi nzito ni pale yeye akipigwa anakuwa poa, anazimeza ngumi, lakini akimpiga Ibra basi Ibra anatikisika haswa. Na kuhusu nguvu, ilikuwa ni muda wote anabadilishana ngumi na kushindana naye ubavu na Ibra bila yeye kutetereka. Hata ukimtazama footwork yake alikuwa imara kiasi, alianza na kumaliza na kasi ile ile hadi alipompiga Ibra TKO. Sasa kwa maana hiyo ya upiganaji wa yule Mfilipino, ilibidi makocha wa Ibra wampe mbinu ya kubadili mchezo, aache kushindana naye nguvu na kuacha kulazimisha wapate KO kwa mpinzani mgumu kama yule, ila walitakiwa kumwambia awe na score na kutembea, yaani anapiga ngumi muhimu zenye madhara kwa Mfilipino kisha anatembea, na hata wapate ushindi wa pointi ni sawa, ila kocha wa Ibra waliishiwa nguvu na wao wakawa kama watazamaji wa kawaida tu, wasijue nini wafanye ili bondia wao asikandwe, ila wao wakawa kama sisi tu tunavyokuwa tunatazama. Binafsi yangu mimi jana nilitamani huu Mfilipino nimtupie hata jiwe pale ulingoni, kwa sababu alivyokuwa anatupa zile ngumi zake kwa Mtanzania mwenzetu. Jamani, mbona toka jana sijasikia bondia yoyote wa Kitanzania akiomba aandaliwe pambano na huyu Mfilipino, taifa lirudishe heshima? Shida nini machampioni wetu? Bwana, usisahau kusubscribe, kucomment, lakini pia kulike katika channel hii ili kupata kila taarifa ambayo inachomoza. Mimi ni Fela 8.